Tusonge mbele mheshimiwa, na labda tuzungumzie suala la bunge la kaunti ya Kakamega na utendakazi wake. Najua hukuwepo katika bunge la kaunti la awali, lakini upo katika bunge hili la kaunti ya Kakamega. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na mabunge ya kaunti na swala la oversight, ama swala la upigaji msasa na kuchunguza matumizi ya fedha upande ule wa executive katika serikali ya kaunti. Kumekuwa na changamoto nyingi na baadhi ya wawakilishi wadi ambao nimekuwa nao hapa, they've honestly admitted kwamba baadhi ya magavana wameweka mpaka wawakilishi wadi mfukoni, na inakuwa kwamba mwisho wa siku things are just done for formality, hapana lolote la mno ambalo linafanywa. Jadili hali ilivyo katika kaunti ya Kakamega.
Kaunti ya Kakamega naweza sema kwamba mambo ya utumizi wa mali ya umma kidogo, kwanza nitangulie kuongea juu ya kamati yetu ya PAC. NATO, huyo rafiki yangu ametuma ujumbe, yeye ndio chair, na nimeona kazi ile tunaifanya hapo, kuna mambo tunaifuata, tunafuatilia vile ilivyo, ripoti zote tunazitoa vile zilivyo. Kuna mambo tunapeleleza mahali ambapo kuna ubadhirifu wa mali ya umma, tumekuwa tunafuatilia vizuri.
Pale pale katika serikali ya kaunti ya Kakamega, labda miswada, sheria, zungumzia jukumu la bunge la kaunti ya Kakamega la utengezaji sheria.
Hii unajua hicho ndio kitengo chetu sisi kama wakilishi wa wadi, mambo ya kutunga sheria na miswada vile zinatakikana kwa bunge. Tunaweza sema kwamba ikija kwa mambo ya mipango ya miswada ya bunge, sijaona kama kuna lawama zote kutoka kwa executive kwamba tumechelewesha mswada yoyote ile nitakuwa na iende ipitishwe kwa bunge, iende isaidie mwananchi. Miswada zote zile zimeletwa kwa bunge tumekuwa tunashughulikia kulingana na kamati, kila kamati inaleta miswada zinapitishwa ili kazi ya executive iwe nyepesi. Sisi kazi tunapitisha, tunapatiana executive ili wapitishe. Lawama haijakuwa Kakamega. Na kukiwa na jambo hilo, mara nyingi tumekuwa tuna handle. Kuna House Business Committee, kuna ripoti zingine zile zimekuwa zinachelewa. Tumekuwa mara nyingi unalalamika sababu hii ripoti haijaletwa, for example kama ni reports. Lakini miswada zimekuwa zinafika kwa wakati unaofaa.
Aha. Kaunti ya Kakamega inamhitaji gavana aina gani kuanzia mwaka 2022?
Kaunti ya Kakamega, gavana yule tunatarajia hii sasa, tunaongea juu ya historia saa hizi sasa, historia ya Mheshimiwa Oparanya amefanya yale amefanya, imebaki miaka 3, tutaongelea yale amefanya. Kipindi cha 2022 tunataka mtu yule ataangalia kwamba anatoka sehemu gani. Maana lawama nyingi zimekuwa kwamba penye gavana ametoka kuna maendeleo, na hiyo ndio tulianza nayo. Pale ametoka kuna maendeleo kuliko sehemu nyingine. Kwa hivyo tunataka gavana yule ataangalia sehemu zote, sehemu zote ziwe equal. Na tukipata yule atasimamia maendeleo tena ya Kakamega vizuri, tusikuwe na wizi wa mali ya umma tena, itakuwa vizuri. Oparanya amejaribu and he's been very strict. Amejaribu. Unajua huwezi laumu mtu kwa kila jambo. Kuna mazuri pia anafanya. Kumekuwa na mambo yale ya kufuatilia. I know he's been very strict kwa vitu zingine. Licha ya kwamba mambo mengine kila mtu ana macho yake anaona. Lakini nimesema kwamba wakati wa 2022 governor yule anakuja, tutake governor yule ataspare mtu yeyote yule atakula mali ya umma, ubadhirifu, miradi. Ukianza miradi unakuta zinakuwa ghost projects, yani walianzisha na hii kumalizika, pesa zimeliwa, zimerambwa. Hiyo ndio tunasema governor yule anataka 2022 akuwe mtu very strict. Governor mwingine yule anataka asikuwe mtu ile tuseme atakuwa na ukabila, sababu Kakamega ina kabila karibu zote. Kakamega iko na kabila zote. Kwa hivyo mwenye ataingia Kakamega asikuwe mwenye ukabila ama mwenye kupakua matumbo. Ila anasema huyu anatoka kwetu, kwa hivyo tumupe vingi kuliko wale wengine. Governor huyo ndio tutataka. Namba 3, tunataka governor yule ataleta Kakamega yote kwa pamoja. Haijalishi chama kile atatoka ndani. Lakini kama atasimama na alete watu wote kwa pamoja Kakamega, hiyo ndio tafurahia. Na yule atachukulia mahali pale Governor Oparanya atawachia. Sababu najua Governor Oparanya amejaribu yale amefanya. Kwa hiyo miaka ingine tumpe nafasi tuone yale atatimiza. Tunataka yule achukulie pale nayo afungue mambo ya ujenzi wa Kakamega County.
Umemtaja Gavana Oparanya na labda ni mzungumzie pale pale. Gavana Oparanya, unahisi anafaa kuwa na usemi kuhusiana na nani atachukua usukani baada yake kuhitimisha mihula yake miwili pale Kakamega, ama unahisi kwamba ni swala ambalo hafai kivyovyote vile labda kuweza kujihusisha sana nalo?
Oh, mimi naona kwamba yeye katika nafasi alipo sasa ni kiongozi wa chama chake. Ni naibu wa kinara wa ODM.
Kinara ODM.
Mimi naona kitu atafanya sababu ya hiyo nafasi iliyomo ndani, ukiangalia maswala ya chama cha ODM, lazima atataka kujihusisha kujua nani atachukua nafasi yake. Hiyo huwezi mkataza. Maswala ya chama. Na unajua kutoka kwa chama ndio ukakuja sasa kutafuta kura upande wa wananchi. Na wananchi wakipenda chama chake itamaanisha kwamba atakuwa na nafasi ya yeye kutaka kujua nani atachukua, sababu wamependa chama chake na sera za chama chake. Lakini kama kutakuwa na chama kingine kile wananchi watakipenda Kakamega kuliko ODM kwa upande wa ugavana, utaona hatakuwa na usemi, sababu wananchi ndio watakuwa na usemi kuchagua yule wanataka. However, tuwezi sema kwamba yeye atuchagulie yule atamrithi, itakuwa tatizo kidogo. Kwa nini niseme hivyo? Kwa hiki chama kile chake kwa mfano, because ukimwongelea Oparanya lazima uongee mambo yake ya ODM. Kwa chama chake yeye ana usemi na ataamua nani atakuwa pale. Hapo ni kweli yeye ndiye ataamua nani atakuwa mrithi wake kwa chama cha ODM. Lakini hataamuliwa na Kakamega wote. Akishaamua kama watu watapenda ODM watapenda, lakini kama ataamua na watu waseme wanataka ANC iliyo yangu sasa ichukuliwe na yule atakuwepo, Savula yupo na wengine wale watakuja pia. Kama watu wananchi wataamua hivyo, unaona itakuwa tatizo kidogo, sababu hapo itakuwa vigumu yeye kuamua nani atarithi kiti.
Labda Kakamega wamwachie naibu gavana Profesa Philip Kutima aendelee kuhudumu kwa sababu amekuwepo kwa mwongo mzima, miaka takriban 10 ifikapo mwaka 2022. Unasemaje kuhusu hilo?
Kumwachia ni chama kitamwachia yeye, sababu ni mwana ODM, sio? Kwa mfano, unajua tatizo liko kwa chama kwanza, ndio kuja kwa mengine. Kama ODM itamwachia pale, ni vile nimesema tu, kama ODM itamwachia pale, yeye arithi uongozi hapo wa Kakamega kwa chama hicho cha ODM, na watu wengi wapende chama hicho, atarithi. Lakini ikifika masuala ya ugavana, inategemea vile wananchi wataamua na inategemea sera zile watu watapa. Oparanya alikuja na sera zake na amefaulu pale amefika.
Naam.
Kutima, you know, the fact that you are deputy haimaanishi kwamba you are an automatic, mambo hubadilika. In Bukusuland huwa tunasema vindu vichenjanga. Inafika wakati yule alikuwa rafiki akageuka akakuwa adui kwa mambo ya masuala ya siasa. Kwa hivyo wakati utafika kule na tena Kutima mwenyewe unajua si ya kupewa. Hii kiti ya gavana sio kupewa. Tafuta kwa bidii. Tafuta kwa bidii, ongea na watu kama sisi wa ANC, ongea na wengine wale, kama tutapenda ukwetu tukupe. Lakini kama tutapenda wetu hizi ANC ni watu ODM wampende, so unaona mambo yanabadilika.
Kwa hivyo uliweza kuelezea sifa za yule unahisi kwamba ndio afaa kuwa gavana baada ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, ukazungumzia asiwe mkabila, awe mtu ambaye ataendeleza maendeleo pale pale alipoachia, asiwe mtu wa ubaguzi kimaendeleo na kadhalika.
Yes. Yes.
Mtu huyu umemwona wewe binafsi sasa kama Mheshimiwa Mwasame, usiniambie hujajua nani anawania, of course it's in the public domain, Mheshimiwa Malala, Mheshimiwa Savula, japo ulivyosema inaonekana kidogo amepunguza mioto, lakini alitangaza awali Profesa Kutima, majina mengi yamekuwa yakitajwa hapa na pale, Dr.
Mioto kidogo.
Boni Khalwale. Mtu huyo umemwona?
Kwa sasa mimi kama mwanasiasa siwezi kukuambia nani atakuwa governor 2022, bado ni mapema sana. Na nitakuruhusu unipe nafasi nikwambie kwa nini. Mambo ya 2022 saa hizi tuko 20, tunaingia sasa 2020. Tumebakisha kama miaka miwili mitatu pale. Sisi tutajua hapo, ukiniita tena hapa kwa hiyo miaka mbili mbele nitakwambia fulani. Lakini kwa sasa hata uende uulize iwe mama mboga iwe nani, Hajawahi kuamua nani atakuwa. Kwa hivyo iwe Kutima, iwe Malala, iwe Savula, na kuna wengine wanakuja, kuna Barasa pia anakuja.
Who is your front runner? Nani ambaye sasa hivi unahisi kwamba hali ilivyo sasa hivi? Of course, I know 2022 is in tomorrow, but twende kwa urais. People will talk of Deputy President Dr. William Samoei Ruto.
Yes.
People will talk of team Kieleweke, japo hawajakuwa so specific. Lakini kuna majina ambayo utayasikia pale Kakamega. According to you, who is the front runner?
Ni swali nzuri, lakini nikwambie hilo swali liko hivi.
Naam.
Kama Oparanya atasema Kutima tosha, Kutima will be the front runner. Can I tell you why? No, kama utaniruhusu.
Naam.
Kama Oparanya atasema Kutima tosha, asiunge mtu mwingine mkono, Kutima atakuwa tosha. Sababu sub county ya Butere, Mumias East, Mumias West, Matungu na Khwisero. Lile governor Oparanya atasema na part of Navakholo. Ile atasema ndio litakuwa. Hiyo hata mwenye anatazama anajua kweli. Vile atasema ndio itakuwa sehemu hizo. Na kama huyo wa kwanza Oparanya ataweka mkono na ataangulie na hizo sub county zile nimekutajia, hiyo story itakuwa imeisha kwa kama.
Japo the major determinant in Kakamega, I'm told, is Malava. I'm told.
Yes.
Lakini sawa. Mheshimiwa Kititi, pale pale katika suala hilo la urithi wa kiti cha ugavana Kakamega, tukielekea kuhitimisha, kumekuwa na mjadala wa kusini kaskazini, kwamba kusini mmekuwa na kiti hiki, sasa ni wakati muweze kuruhusu kaskazini nayo iweze kushika hatamu.
Yes. Yes. You are right. You are right.
Huoni kwamba hiyo ni hatari kwa demokrasia wakati mazungumzo aina haya yanaanza kuhusiana na swala la kabila hili dogo labda limekuwepo, kwa hivyo labda kabila hili dogo ama eneo hili la kusini, eneo hili la kaskazini, naambia sasa hivi pana mpaka sasa eneo la kati ambalo vile vile nasikia likizungumziwa.
Yes.
Huoni ni hatari kwa demokrasia?
Na kabla liwe hatari, kuna chanzo cha mambo kama hayo kuyaongelea. Uliniuliza unataka gavana yule anakuja 2022 akuwe mwenye tajriba gani? Na nikakwambia yote. Shida ile tumekuwa nayo, ukiona watu wameongea tu kuhusu juu na chini, vitina vimekuwa kwamba chini kumejengwa kuko sawa, sasa wa juu nao wanahitaji haki yao. Hiyo ndio imekuwa. Wale wa juu unaona wanaongea juu ya Malava, Lugari na Likuyani, mtu mmoja atoke kule. Hatari ile naiona, na hata nataka niwaambie wale wanaona, kama tutasimama kwa huo msingi vile tunaongea, still tutapoteza, kiti kitarudi chini. Kwa nini niseme hivyo? Savula anatoka juu, Kutima anahesabika mtu wa juu. Wawili wale wanafuatana hivi unyo kwa unyo wanatoka wapi juu? Kama wawili watagawana kura za juu, nataka kuniambia chini akitoka mtu mmoja utamweza kweli?